Mimi nimemwambia, hakutaka kunisikia, akarudi kwa nguvu.
Mgalatia, umenitoa hapa na kunipeleka kule kwenda kunieleza ujinga wako kwa sababu ya hichi kibinti. Sikiliza nikwambie binti, mimi uwaga sina masihara, na kama unataka kuona upande wangu wa pili, cheza na ndoa yangu, cheza na mume wangu. Naomba utoke nje.
Eti baby nitoke?
Hapana, usitoke. Zindola, nisikilize basi. Hao mashetani unaowategemea waje wakusaidie, huyu ndio miongoni mwao. Mimi ningeomba uondoke mapema kabla hujapata matatizo. Nakuomba please, nakuomba.
Wewe, naomba usinichanganye kabisa, usinitibue. Mwambie huyu kahaba wako atoke nje sasa hivi.
Baby, mimi ni kahaba eti?
Hapana, wewe ni mwanamke mwenye heshima zako. Kakosea tu.
Basi mwambie asiniite kahaba, maana atauponza.
Mume wangu, umepatwa na nini? Hivi uko sawa kweli?
Zindola, nisikilize. Sitaki matatizo na wewe. Sitaki wazazi wako waje wanione mimi mtu mbaya. Sihitaji lawama na mtu yoyote basi. Niache haya matatizo yanitafune mwenyewe. Usitaki kujihusisha na kitu chochote. Niache.
Baby, alafu namsikia anavyotoa harufu. Ananitia kichefuchefu, mwambie atoke nje, ananichefua.
Wewe mwanamke, hunijui sikujui. Kabla sijakuvunjia heshima, naomba utoke nje.
Ah, siri ya maiti inanikondesha. Ah, kila nikilala sauti inanitesa.
Nani akunifanyia kibaya? Yule mwanamke au? Kama ni Mgalatia nishakwambia yule ni shemeji yangu. Sasa nani akunifanyia ubaya?
Shemeji yako? Haya, dada mwenyewe yuko wapi? Mbona sijai hata kumuona?
Hujawahi kumuona? Yule alionikuta naye ndani ni nani? Mama yako au? Ndote mimi nakwambia Mgalatia ni shemeji yangu. Wewe unadhani kwa mwanamke gani? Yule aliyoko ndani ndo dada yangu niliyekuwa nakwambia siku zote.
Okay, sawa Hans. Mimi nadhani kuwa unatakiwa ulale kwanza usinzie. Ukishaamka hapo, nadhani akili yako ndio itakukaa sawa. Maana hata sikuelewi. Au ile maiti ndio imekuchanganya?
Mimi hata maiti sijaiangalia.
Basi twende tu upumzike, utulize akili, maana huenda hata sio akili zako.
Hivi huyu hajamuona kweli dada? Au ananiigizia?
Dani vipi? Mbona hivyo, una shida gani?
Nyumbani kwangu kuna mwanamke. Yaani jini si jini, mchawi si mchawi. Yaani hata sielewi. Kamteka mume wangu akili, maana kabadilika ghafla tu. Leo asubuhi nilikuwa naye nyumbani, mara kaniambia nipeleke sehemu. Cha kushangaza tulipofika, akaanza kuniambia habari za kuachana. Nikawa sijamuelewa.
Nikatoka nikamwacha, nikarudi nyumbani. Ile naingia tu ndani ndo nikamkuta huyo mdada. Baada ya kumwambia tu aondoke, akanibadilishia macho, yani kama jini hivi. Maskini mume wangu. Sijui kamtoa wapi yule mwanamke. Nashindwa kuelewa.
Pole sana. Sasa vipi kuhusu mmeo, yuko wapi?
Mimi naona hatuelewani. Nimekwambia mume wangu katekwa na yule mwanamke, mbona unielewi lakini? Sasa yeye atawezaje kutoka? Mimi nadhani atakuwa huko huko tu nyumbani.
Basi tulie ukae. Tujue tunatatuaje, sawa?
Mimi nawezaje kutulia? Nimekwambia mume wangu yuko matatizoni. Elewa neno matatizoni. Nahitaji kumsaidia, nifanye nini?
Sawa. Twende nikupeleke sehemu, nadhani wewe ataweza kusaidia.
Mimi nadhani tungeondoka, maana moyo wangu hauko sawa kabisa. Twende.
Babu. Babu.
Abe.
Mumewe kinachomsumbua sio jini wala uchawi. Mkewe alipokwenda safari, mumewe alileta mwanamke ndani ya nyumba, na kwa bahati mbaya yule mwanamke alifia humo ndani. Sababu yule mwanamke alifia mle ndani. Mwanamume kosa alilolifanya kuacha kuzika mwili wake, nafsi yake ikapata nguvu na kuanza kutokea kama mzimu na kumzuia hamwezi. Hivyo mnatakiwa kwenda kuzika mwili wake na hatopata nafasi ya kumuona, maana mwanga kwake hautapatikana tena.
Sasa mtaalamu, tutawezaje kwenda kuzika mwili wake hali ya kuwa mzimu tayari upo ndani na umeshamteka mume wake na wewe? Tunaomba tusaidie, tutumie njia nyingine ya kutusaidia.
Njia nyingine ipo, ila ni ya hatari sana. Ikitokea mmekosea, itawagharimu maisha yenu yote.
Mtaalamu, tusaidie tafadhali, nakuomba. Mimi na imani tutaweza, na wala hatutaenda tofauti na maelekezo yako mtaalamu. Nahitaji kumwokoa mume wangu tu, sipendi kabisa kumpoteza kirahisi rahisi hivi.
Sawa, kuna kitu nitawapatia.
Niende wapi? Nimwambie nani? Damu mikononi, siri imenisakama. Hakuna usingizi, kaburi linaita. Ni mauti au niende nikajisalimishe? Usiku wa giza, upepo wakivuma, ndani ya chumba siri imenuna. Mgalatia ameficha maiti, mkewe hajui, majirani.